Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Ndugu yangu, shwari kabisa.
Shwari. Kwa majina ni nani?
Naitwa Abdalla Saidi Kipande, mkazi wa Nyamisati, Rufiji, Pwani.
Okay. Mbona nakuona Temeke tena hapo?
Ya. Unajua mihangaiko tu, mishughuliko ya hapa na pale katika kupambana.
Okay. Wewe ni shabiki wa
Ida Yanga Afrikani.
Sawa sawa. Juzi tunaona umempiga tayari bao mbili, mguu mmoja ushotanguliza hatua ya fainali. Wewe ushindi umepokeaje tukianzia hapo?
Ushindi mimi nimeupokea kwa kishindo na ushindi nimeupokea kwa matumaini makubwa, na matumaini nilikuwa nayo kabla ya mechi hizi, kabla ya mechi nikajua kabisa wale Marumo tunawaua ni bila shida yoyote. Ya.
Lakini rekodi zinasema wale jamaa ukiwapiga kwenu nao ndivyo ambavyo watavyokupiga kwao. Kwa hiyo ushajitengenezea msala wa bao mbili kule kwao.
Ya, mimi kwa wale wanisumbui kabisa, nawapiga yani, hata kama wana rekodi hiyo, ila mimi naivunja rekodi yao.
Okay.
Naivunja kabisa kwa sababu Yanga niko vizuri. Niko vizuri pande zote yani. Yani si wasiwasi na mechi ya ugeni. Kwanza mechi ya ugenini kwa mashindano haya kwa mwaka huu, na nadhani mimi ugenini ndo nafanya zaidi kuliko hata nyumbani.
Kwa hiyo unategemea kwenda kumpiga ngapi Marumo kule kwao?
Kule mimi nampiga tatu au mbili tu, mbili tu zinatosha kama nilivyompiga hapa.
Lakini so umeona mpira wao ule?
Nimeuona wale tumewashaweza tayari, tushawatuliza, tunajua wapi tuwabane, wapi tuwacommand, wapi tuwapige. Yaani hiyo pressure sina.
Wale Marumo kwa hapa Bongo unaifananisha na timu gani wale?
Marumo ni timu mzuri, sio mbaya, inaweza pia yani inafanana yenyewe, ila kwa mpira wale bado sisi kidogo wako chini kwetu. Inaweza ikafanana Azam kwa uzuri ya, au Marumo, lakini na hakika kabisa kule South Africa nawapiga naingia finali bila shida, yani bila shida kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Tunaona Yanga ametoa nafasi ya mashabiki kwenda kule South Africa. Wewe ukipata hiyo nafasi ungependa kwenda kukaa na nani labda? Nani ambaye ukipata naye nafasi ya kukaa na utampa ushauri gani?
Kwa wachezaji au kwa mtu binafsi? Yaani
Endelea, endelea.
kwa wachezaji, kwa wachezaji kama kwa kwenda kukaa nao kule, mimi nilikuwa na
Wewe endelea.
ya, nawapenda mimi kukaa labda na Mudathir kwa sababu na yule mtu naona akaja kuifufua Yanga vizuri sana yani. Yani Mudathir nimemkubali sana. Yani usajili wetu wa dirisha dogo limefanya mambo mazuri sana mpaka Mudathir leo hii yani yuko nafsi ndani ya nafsi yangu anafanya kazi kubwa sana kuliko wachezaji mwingine wote, kwanza mzawa. Kwa hiyo ile ninambelieve sana Mudathir.
Sawa sawa.
Yeah.
Young Africans tumeona mechi ya juzi wamecheza vizuri, lakini pia mchezaji ambaye alikuwa midomoni mwa watu anasema kwamba anachukua pesa za bure, hafanyi kazi nzuri, mechi nyingi anazikosa. Bernard Morrison ndio mchezaji ambaye ameenda kupata bao la Bernard Morrison, unakionaje?
Kiwango chake Bernard Morrison sio kibaya, ni kizuri kwa Yanga, bado anatufaa. Hata kama ana matatizo ya ukorofi ukorofi, lakini bado anatufaa kwa sababu yeye ana time nyingine mtu akutoa maamuzi, mtu akufanya maamuzi. Kama umeona kaingia yeye, mishemishe imefanyika, watu tumeweka na akapata goli. Kwa hiyo bado Bernard Morrison yuko vizuri. Na huyu Aziz Ki ni mchezaji humpa muda tu. Ni muda tulianza naye, tulianza kidogo kidogo, kila siku tunavyokwenda basi naye anazidi na anakuwa katika kiwango kibora ni kuliko kama wachezaji kama kiasi tulichomnunua.
Ungependa kusikia labda Bernard wanamuongezea tena mkataba?
Hilo ni la msingi. Bernard ni muongezee mkataba bila shida, ni kwa sababu bado yupo katika kutufaa Yanga na anatusaidia ni kutoka hapa na mpaka sisi tunakoenda kwingine.
Mbali na matatizo yake kwamba huwa hachezi mara nyingi, haonekani mara nyingi.
Ni hiyo ni sio tatizo. Unaweza akasicheze mara nyingi, lakini mara yake moja atakayocheza dakika 5 zile kwake yeye anazitumia na anafanya vizuri kwa kuibeba timu. Hilo mimi sina wasiwasi nalo kwa kukaa muda mwingi. Anapoingia Bernard Morrison unaona anafanya vitu na anacheza mipira na tunaona kazi yake anayofanya.
Sawa sawa.
Yeah.
Tunasikia kuna nyota wa Marumo Gallants pale, Simba, Yanga wanataka kuweka mkwanja kwa ajili ya kuwaleta hapa. Unadhani wewe Young Africans, angalia kikosi cha Marumo Gallants, nani ambaye unamtamani labda angeingia kwenye kikosi cha Yanga?
Kikosi cha Yanga nilikuwa namhitaji yule Rasta yule. Yule Rasta yule beki. Mimi nilikuwa namhitaji yule, maana tuje kuongeza uimara yani, kwa sababu Yanga ni kubwa. Na Yanga Ukisikia kikosi kipana kuwa na wachezaji wanao wenye daraja moja wote, hata kama anakaa nje lakini daraja linakuwa moja. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji pale tupate beki, tupate na forward mmoja wa Marumo, ambao wa Marumo yule ambaye alikuwa anasumbua, sisi tuwe nao.
Namzungumzia Chivaviro.
Ya Chivaviro. Ya tukimpata Chivaviro basi tunakuwa mbadala pale. Ina maana atapochoka Mayele akiingia Chivaviro anafanya mambo, atapochoka yule huyu kijana mdogo Kinda pale sisi tunafanya vitu. Akichoka, yani atakayechoka pale mbele yote atakiingizwa unakuwa moto kama moto huo. Ndio maana Chivaviro mimi nimemuelewa, tuwe naye pale katika klabu.
Sawa sawa. Sasa unaiona moja kwa moja
Finali naiona, tushamaliza game hii, kule tunaenda kumalizia tu. Game tushamaliza.
na labda kombe unaahidi kuleta hapa nyumbani,
Wewe mwenyewe si unaona kama wale USM, kama wataingia wale USM Alger, sisi wale wepesi Waarabu wale tunawatwanga kule, tukienda tunapambana nao, tukija hapa tunamaliza. Kama tutaanza hapa tunapiga kabisa, tukienda kule tunamaliza kabisa show.
ila akiingia ASEC Mimosas.
ASEC Mimosas itakuwa kazi, kwa sababu ASEC Mimosas nimeona mpira wao bado wanacheza, yani ni wazuri, ila bado hawatusumbui kwa sababu kwanza katika finishing yao mbovu, hawana finishing ya maana wale ASEC Mimosas, ila hao Waarabu wana beki nzuri. Ila mbele katika ufungaji bado sijaona yani. Lakini ASEC Mimosas itakuwa kazi kwa sababu wale ni weusi wenzetu, alafu wanataka kutuangalia kwamba hawa Yanga gani, ili mradi na wao wajifunze kupitia Yanga.
Sawa sawa. Neno la mwisho ambalo unalo kuambia wadau wa soka, mashabiki wa Yanga, lakini pia hata mashabiki wa Simba Sports Club.
Washabiki kwa timu yangu ya Yanga mimi nawaambia wasiwe, tushikamane, tuwe kitu kimoja. Tuwe kitu kimoja, tuwe na ujasiri, tusiwe na tusipishane pishane mara huyu tuwe letu hili moja kwa Yanga. Na kwa Simba, Simba mimi nadhani waache mlongolongo, janja janja waache. Wakitaka kusajili basi wasajili kweli, ili mradi timu katika nafasi nzuri, lakini longolongo janja janja waache.
Nitamani siku moja labda Simba afikie sehemu ambapo nyewe mmefikia mafanikio sasa hivi.
Mimi ni mshabiki, mimi ni mpenzi wa mpira. Napenda sana, na hata Simba inapofanyaga vizuri mimi nakuaga roho yangu inasuzika, inakuwa kwa sababu najua tunaibeba nchi. Kwa hiyo hata Simba itakuwa ikifanya vizuri, mimi kwangu inakuwa furaha. Sio kwa sababu mpenzi wa Yanga eti ndio niichukie Simba isifanye vizuri, hiyo haipo. Kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana muda wake wa kufanya vizuri. Muda huu ukifika wa Yanga utafanya vizuri, muda ukifika wa Simba utafanya vizuri. Ila mimi naziombea dua timu zote mbili. Ila sasa ndio tutakuwa kati ya Simba na Yanga katika upendaji wangu kimataifa, basi mimi napenda zaidi Simba ifanye vizuri na Yanga ifanye vizuri.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.